Siku chache baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa shirikisho la kandanda hapa nchini Tanzania kwa uongozi mpya shirikisho hilo, wadau wa michezo mkoani Mara wameupongeza uongozi huo kuwa ambao unaashiria kuwapo kwa matumaini mapya katika uibuaji na uendelezaji wa mchezo huo hapa Tanzania. Ahmadi Nandonde na taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10, wadau hao wamesema kuingia madarakani kwa uongozi mpya kunatoa tafsiri ya mafanikio katika mchezo wa soka nchini, na hii ni kutokana na uzoefu walionao viongozi hao katika usimamiaji wa mchezo huo kwa kipindi kirefu.
Nichukue fursa hii kupongeza uongozi mpya wa TFF, rais na makamu wake. Natambua Wambura na uzoefu, lakini wanajua wenzao walishindwa wapi, wao wanapaswa kurekebisha wapi, au wenzao walifanya mazuri yepi, wanapaswa wao kuyaendeleza.
Ni imani yangu tu kwamba watarivusha soka la Tanzania kwa sababu watu waliochaguliwa ni watu wa mpira tunawafahamu. Tukimtazama Rais Karia pia amekuwa katika masuala ya uongozi kwa kipindi kirefu, lakini pia tukimtazama msaidizi wake makamu wa shirikisho la Rais Michael Wambura ni mtu ambaye yuko katika mpira kwa muda mrefu. Kwa ushirikiano wa viongozi wote ambao wamechaguliwa, naamini soka la Tanzania watalifikisha mbele.
Pia nikapata wasaha wa kutembelea katika uwanja wa Karume na kushuhudia mazoezi ya timu ya Biashara United pamoja na kuzungumza na mashabiki wa timu hiyo iliyopata nafasi ya kushiriki ligi daraja la kwanza baada ya Polisi Mara kurejeshwa mikononi mwa wananchi. Na hapa matarajio yao ni kuona uongozi mpya unaondoa figisu figisu na kuleta maendeleo katika mchezo huo.
Ndani ya soka ameiva sana na amelitengeneza soka ndani ya mkoa wa Mara, na kwa hali hii najua atatusaidia sana sisi wana Mara.
Kulingana na muda ambao imekuwepo Polisi Mara, muda wote iliyokuwepo imeshindwa kuperform. Kwa kweli biashara wameanza vizuri, na kama kweli wamebadilisha kupeleka biashara, tutegemee mazuri.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Karume vilivyopo Musoma mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.
Asante Ahmad Nandonde.